Mtazamaji, nyumba ni wageni na mgeni ni baraka.
Mm.
Anko G.
Mm.
Wageni tunawapata, lakini ni nini kinakukera kwa wageni? Yaani umepata mgeni sasa, kipi kinakukera? Yaani mgeni ameshakuja, kinakukera nini anapokuwepo nyumbani?
Ah, sasa mm.
Tunaambiwa ni baraka, lakini kuna makwazo.
Sasa hapo kwenye mjadala huu unataka nizungumzie nafsi yangu mwenyewe na utaratibu wa kwangu au nitazungumzia na watu wengine vinavyowakera?
Kama una uanza kwanza na vya kwako, lakini kama ulishawahi kusikia na wenzio wanazungumza kwamba mgeni ni baraka na nyumba ni wageni.
Mm, mm, mm,
Sasa kuna muda sisi bwana, kuna tatizo hapa, mimi nimeliona, wageni karibuni, lakini kuna vitu hatupendi bwana.
mm.
Wewe upendi nini mgeni anapokuwa kwako?
Mimi bwana, mimi kusemesha ukweli, kitu pekee ambacho sikipendi kwa mgeni anayekuja nyumbani kwangu ni mgeni mjuaji.
Mm.
Mgeni anayekuja kuharibu utaratibu wa nyumbani kwangu. Mimi napenda mgeni anayekuja afuate utaratibu ulioko nyumbani kwangu, sianze kuleta mambo yake ambayo mimi sijayapanga.
Sio aanze kuleta masharti mapya.
Unajua mimi ni baba wa familia na kila yote anayeingia kwangu lazima afuate utaratibu wa kwangu.
Mm, yeah.
Wewe fikiria mgeni anakuja kwangu, mimi nimeshasema ikifika saa 1 hakuna mtu wa kwangu wa kuwa nje na nyumbani kwangu bila sababu za msingi au mimi sijui kutokuwepo kwake nyumbani. Yaani mimi ndo natakiwa niwe wa mwisho kuingia nyumbani.
Mm.
Sasa eti mgeni bila sababu za msingi anaenda kuzurura huko, afu akirudi anikute nyumbani mimi. Hicho kitu hakipo, kwa sababu kumbuka, mtu anapokuja kwako wewe ndo unadhamana naye. Linapomkuta jambo baya, anayeulizwa wa kwanza ni wewe. Hebu fikiria, tuchukulie wageni hawa ndugu zetu hao, unakuta wengine labda ni wa kijijini.
Mm. Mm.
Inatokea bahati mbaya, yule mgeni kaja kwako akapata matatizo yanayochukua uhai wake, na kama unavyojua sisi maisha yetu ni kwamba unaishi, ndugu wanakujua una maisha fulani, lakini kesho kesho kutwa maisha yanafanya nini? Yanabadilika.
Yanabadilika. Mm.
Haya, mtu amefia kwako tena kwa matatizo ambayo yani ni kajitakia mwenyewe kwa kujiamlia uhuru wake binafsi ambao uko tofauti na nilioupanga mimi nyumbani kwangu, akafariki. Imepita mwezi, miezi miwili mitatu, hata mwaka, nikapata mafanikio makubwa. Unafikiri nini kinaenda kule kwa ndugu zangu? Nimemtoa kafara, si ndio?
Mm. Yeah, watu tuna imani za hivyo, tunawahi kufikiria negative.
Watasema nimemtoa kafara.
Yes.
Kwa hiyo mimi nachokichukia kwa wageni wanaokuja kwangu ni ujuaji na kupangua utaratibu uliopo nyumbani kwangu. Lakini kama nilivyosema, naweza nikazungumzia watu wengine ambao wanachukia baadhi ya vitu.
Mm. Mm.
Kuna watu nimekuwa nikisikia wao hawapendi mgeni anayekuja na hatoi taarifa kwamba anakuja.
Yeah, hutoi taarifa, unakuja tu pa watu
Hicho kitu huwa kinawakera watu, hasa kwa maisha ya mjini, hasa kwa maisha ya mjini hicho kitu huwa kinawakera watu wa mjini.
mm. Watu tumepanga chumba kimoja.
Mtu amepanga chumba kimoja, wewe unakuja, unapofika kwake hana pa kukulaza.
Mm.
Akikosa, akishindwa hata kulipia gesi, unaanza kuchukia kwamba fulani hapendi wageni. Yaani wewe mwenyewe mgeni hapo umezingua.
Mm.
Mimi unajua Miss Minza, mimi tangu nimeanza kujitegemea,
Mm.
nikija kwako lazima uwe na taarifa,
Yeah.
na kuna baadhi ya watu nikiwatembelea lazima niende nimeandaa na pesa ya kulala guest, kwa sababu nakuwa najua nyumba yake iko kiasi gani na watu gani. Yaani hakuna kitu kinanichukiza eti naenda kwenye familia ya mtu eti watoto wanatolewa kwenye kitanda wanaenda kulala sebuleni, afu eti mimi naenda kulala kwenye kitanda cha watoto. Mimi binafsi hiyo hata mimi sipendi kwenda kwa kumtembelea mtu. Ni bora nikienda kumtembelea niwe na bajeti kabisa kujua mimi nitalala wapi. Mimi kikubwa nifike kwake, nimemtembelea, tumeonana hivyo. Na sipendi pia kukaa kwa mtu muda mrefu kwa sababu naye ana bajeti zake.
Mm.
Kwa kingine hapo ambacho watu wanakichukia ni mgeni anayekuja hafu haijulikani ataondoka lini. Unashangaa hivi hujai kuona? Inawezekana haijai kutokea, lakini kuna baadhi ya klipu
Kwa hiyo unataka tu no. Yaani kabla hujaendelea. Kwa hiyo unataka tukitaka kuja, alo, mimi nakuja kesho lakini nitakaa siku 2.
Watu wana budget Miss Minza, takaa siku 2. Hujai kusikia eti mtu kaenda kutembea, mtu analalamika eti nimeenda kutembelea mtu eti halafu Mfano ni anko kaenda kutembelea kwa dada yake.
Mm. Mm.
Unashangaa mtoto yani anakuja, anko, hivi utaondoka lini? Ile sio akili ya mtoto. Katumwa na mzazi huko, kamuuliza anaondoka lini. Kwa jibu atakalopewa anarudisha kwa mzazi kwamba amesema ataondoka muda fulani.
Mm.
Kwa hiyo ukishaona wameanza kuuliza anko au anti unaondoka lini?
Mm. Utaondoka lini?
Ah, hiyo tayari ushakuwa mzigo hapo, ondoka.
Jiongeze.
Jiongeze, ondoka. Kwa hiyo pia watu huwa hawaipendi kabisa. Wanasema, ah, sio unakujaje kwangu afu hujapanga, hujaniambia unakaa muda gani.
Mm. Mm.
Kwa ni kweli kabisa unapoenda kwa mtu hakikisha umeweka naye vizuri kwamba bwana, mimi nakuja moja mbili tatu, akwambia bwana njoo au usije, kwa sababu hujawahi kusikia mtu ana sasa hii mitindo iko sana Dar es Salaam, sijajua kwa Mwanza na miji mikubwa mingine.
Mm.
Mtu anafika stendi, alikuwa na mahusiano na ndugu yake ambaye yuko mjini, anafika stendi akipiga simu hapatikani.
Hiyo ndo mbaya. Afu mfukoni huna chochote.
Hiyo huwa ni mbaya.
Umeishiwa, ulikuwa na nauli tu.
Kama umelazimisha kwenda ni haki yako, kwa sababu ashakukataza na umelazimisha kwenda. Unajua kuna mtu unamwambia bwana usije, mimi mambo yangu hayako sawa. Mimi nakuja tu, wewe ni ndugu yangu, huwezi kunikataa.
Mm.
Hayo mambo pia yapo. Lakini kuna mwingine anakuambia hamna shida, njoo. Fika hapo anakupotezea. Upatikani, huna hela, una kama ni uhakiki unashangaa unabakwa huko.
Au unapotea, inakuwa changamoto tena.
Au unapotea. Kwa sababu unaenda sehemu ambayo huijui.
Mm.
Kwa hiyo kiufupi unapoenda kutembelea mtu, kweli kuna maisha tulioishi zamani ambayo tulifundishwa pia na wazazi wetu ni kwamba mtu anapokuja kwenu ni baraka, mkarimu, mlishe vizuri.
Mm. Yes.
Tulikuwa tuna kauli zamani ambayo sijui sasa hivi ipo, karibu mgeni mwenyeji apone.
Mwenyeji apone. Mm.
Ni kweli sisi tulikuwa tukitembelea na wageni ndio utaona kuku ameangushwa, mbuzi ameangushwa.
Mm. Sasa kuna hao wageni sasa anakuja kabisa na pilipili. Pilipili na limao.
Ah, sio sasa unakuja na pilipili, umeweka bajeti ya kununua tena kula. Unajua kuna wageni pia akija kwako anaweza kanunua kuku, anunua mbuzi.
Eh, kwa hiyo huyo ana uwezo wa kuja na pilipili
Huyo anaweza kuja na pilipili kidogo. Lakini unaenda kwa watu unakuja na limau alafu hujachangia chochote.
na limao, napikiwa dagaa, na ukirudi mtaani unaanza, yaani ndugu yangu huyu nilienda alafu amenipikia maharage, mi nilienda na pilipili yangu hapa na limao nikijua kuna supu ya mbuzi au
Ah, hiyo mbaya. Aibu utaona wewe. Miss Mizi, unajua kinachoharibu baadhi ya watu,
mm.
siwasemi vibaya, hasa ndugu zetu wanaotoka vijijini.
Mm.
Na sisi tumetoka huko sawa. Lakini ndugu zetu wanaotoka vijijini changamoto yao ni moja. Anapokuja mfano akakaa siku mbili, unaweza ukasema, fulani kaja, ngoja nikanunue nyama kilo 1, ngoja nikanunue kuku. Akirudi siku nyingine ukanunua kitu kizuri.
Mm.
Akishaona mara mbili anasema wale matajiri ndo chakula chao cha kila siku.
Mm.
Kumbe asijue wewe umejinyima kwa ajili ya mgeni.
Umejibana. Mm.
Kwa hiyo hicho huwa kina
Mgeni na mgeni anakaa muda mrefu na asemi anaondoka.
akikaa muda mrefu hutoweza kununua kama ulivyokuwa unavinunua kipindi alivyokaa kidogo.
Anaanza sasa kubadilika. Eh.
Kwa hiyo akikaa muda mrefu kama fulani ana roho mbaya, baada ya kuona mimi nimeishi kwake muda mrefu akanilisha vibaya wakati uwezo anao.
Mm. Mm.
Ndugu yangu, hiyo mambo ya pesa ya kipato haya yaoneni hivi hivi ni magumu sana sana.
Mm. Ya, asante. Jamani, wageni tunawapenda na karibuni sana, lakini muwe na mipaka bwana, kwa sababu mtu unakuja unakaa muda mrefu, afu sisi tunaishi mjini jamani, maisha ni magumu, kila kitu unanunua, na mbaya zaidi mpaka maji sasa hivi tunanunua, bora hata
Sana. Mjini kila kitu ni pesa.
kila kitu pesa, yes, yeah, tunalipia.
Mpaka uchafu unanunuliwa.
Kwa hiyo unapokuja mgeni usijisikie vibaya, ila eleweka unaondoka lini. Karibu mgeni, mwenyeji apone, na sio kwamba sasa mgeni amekuja mwenyeji anapata tabu. Mtazamaji, wewe una lipi la kuzungumza? Wageni tunawapenda na tunawahitaji. Fuatilia Simamia TV.